Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kirafiki ambao unaendelea katika nchi ya Misri siku ya leo ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya Al Akhdood, klabu ambayo inatokea katika nchi ya Saudi Arabia inayoshiriki ligi daraja la pili katika ligi kuu ya kule nchini Saudi Arabia. Kwa upande mwingine ifahamike, klabu ya soka ya Simba siku ya leo inakwenda kucheza mchezo wa pili wa kirafiki ambapo mchezo huu umeanza majira ya saa 1 usiku kwa saa za kule nchini Egypt na ni saa 2 kamili kwa saa za Kitanzania. Na kwa upande mwingine Simba watakwenda kutujuza mengi kuhusiana na mchezo huu kwa sababu Simba wanatumia nafasi hii kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya, msimu wa ligi kuu ya NBC, msimu mpya wa klabu bingwa barani Afrika, ambapo siku ya leo kikosi cha Simba ambacho kimeweza kufanikiwa kuanza kwa mujibu wa Simba basi siku ya leo golini ameanza Ali Salim, lakini namba 2 ni Israeli Mwenda, namba 3 ni Gadiel Michael, huku namba 4 akianza mchezaji Joshua Nyango, namba 5 ni Henock Inonga Baka Varane, namba 6 ameanza Victor Akpan, namba 7 ni Moses Phiri, huku namba 8 akianza Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungu Nungu, na namba 9 ameanza Habibu Kyombo, na namba 10 ameanza Clatous Chota Chama, nambari 11 ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Augustine Okrah, ambapo kikosi hiko kimeweza kuanza siku ya leo ukiwa ni mchezo wa kirafiki ambapo Simba wanakwenda kujipima dhidi ya kikosi hiki ambacho kinashiriki ligi daraja la pili kunako nchi ya Saudi Arabia. Kwa hiyo Simba watakwenda kutujuza mengi kuhusiana na mchezo huu. Bwana, nenda eneo la comment ka comment. Kwa upande wako unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi? Nenda eneo la comment ka comment, na kama bado hauja subscribe, embu subscribe hapo. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.